Irike kutokana na umaskini wako. Lameck Lawi alitukataa sisi, akasema bwana, kibeba kombe sisi tutacheza mechi ya ufunguzi wa mashindano ya champion ya CAF, yani Super Cup, bingwa wa Champions League na bingwa wa shirikisho.
Super Cup. Mabingwa
Yani wana haki ya kuomba sisi tusichukue kombe.
wana haki.
Watateseka sana. Jana tatu ameshika nafasi ya tatu kwenye ligi, ina maana ni loser. Watu wakamcheka. Wale waliofanikiwa walioenda Champions League wamesha makundi, loser yuko finali. Angalia yangu ndo namwombea mafanikio zaidi. Yaani adui yangu hasa asingekuwepo leo yetu tungetamba kwa nani?
Kama asingekuwepo.
Asingekuwepo watu wa. Umeona mzee alivyosonya hapo? Yaani ni chungu inauma, lakini ndo dawa, vumilia, utafanyaje? Umeona alivyosonya, angalia sura yake. Hebu
Kwanza inahitaji uwe na roho ngumu sana kwa mimi kumhoji Mwarabu wakati aliniambia kabisa kwamba Simba wakiingia nusu finali na kamatwa mimi wananitoa kafara. Nimekuja maana ila sio kikafara kafara leo.
umekuja
Nimekuja tuzungumze kwanza mchezo, mmeshaingia finali. Mimi nina tiketi yangu nataka nisafiri kwa usalama wangu lakini.
sawa, hamna shida, karibu.
Kwema lakini Bwana Mwarabu, kila ukitabiri Simba inaenda hapa inasogea, ukitabiri inaenda hapa inasogea.
Kwema kwema.
Siri ni nini?
Maendeleo tu ya timu yetu. Maendeleo tu.
Lakini maendeleo ya timu na wachezaji takriban 9 ambao wameingia msimu huu mpya, kocha mpya, mnafika finali.
Ujue kinachoumiza zaidi ni sawasawa mtoto wa maskini amesoma hadi amefika elimu ya juu akapata cheti, badala kukabidhiwa cheti anapewa maiki azungumze, analia tu, anashindwa hata kuzungumza. Unajua zile moment. Kwanza kasomeshwa na kijiji, kasomeshwa kwa wakati mgumu, watu wameuza mashamba,
Yaani huko kuna watu wamefilisika.
wamejinyima kula. Ndo Simba Sports. Yaani Simba Sports hadi kufika hapa kuna elimu kubwa sana kwenye maisha ameitoa. Msimu unaisha, msimu ulioisha Simba amefika nafasi ya tatu, ameshika nafasi ya tatu kwenye ligi. Ina maana ni loser. Watu wakamcheka. Wale waliofanikiwa walioenda Champions League wamesha makundi. Loser yuko finali. Angalia mfano kwenye maisha.
Ndio.
Yaani tajiri anakucheka wewe hujapata kitu, alafu yeye anafeli, wewe unafanikiwa. Mfano wa kwanza huo.
Ndio.
Mfano wa pili ni sawa sawa umepeleka posa, umekataliwa kwa sababu wewe maskini hauna kitu. Unapata mwanamke mwingine ambaye anakufanya wewe utajirike kutokana na umaskini wako. Lameck Lawi alitukataa sisi. Akasema bwana, yani yeye pamoja na timu yake kwa ujumla ametukataa. Tukaenda kumchukua mtu, yani tumechukua mtu from nowhere, yani hata kuzungumzwa.
Mbadala wake yani.
Abdulrazak Hamza. Huwezi kuzungumza mafanikio ya Simba Sports bila kumtaja Abdulrazak Hamza. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Wakati tunapangiwa mtu ambaye tutacheza naye kwenye hatua ambayo tutafuzu kwenda makundi, tukaambiwa kwamba ni timu moja tutakaocheza mashindano ya CAF msimu huu, itakaobakia kwenye mashindano ya CAF msimu huu.
Itakaobakia.
Na ni kweli ni timu moja tu imebakia kwenye mashindano ya CAF msimu huu, lakini ni tofauti na vile alivyozungumza. Sisi tulipigiwa hesabu hatutofika hata makundi. Sisi tuko finali.
Ndio. Ndio.
Kila stage watu wana timu, utatoka hapa. Yaani kama fisi vile unasubiria mkono, utaanguka hapa, utaanguka pale, utaanguka hapa, utaanguka pale.
Kwamba kila stage watu wana timu.
Wana timu tu walikuwa mwanzo Al Ahli Tripoli, wakaja wakahamia Constantine, wakaja Al Masry, wakaja Stellenbosch.
Tripoli.
Sasa hivi wako RS Berkane.
Sasa hivi
Yaani fisi bado anaendelea tu, anasubiria mkono, utaanguka hapa, utaanguka pale. Sijui umeelewa vizuri.
nakuelewa.
Waendelee, watapata watakachokitarajia.
Watakipata.
Lakini tumewaonyesha. Huyu mzee umemwona Uchiva, anajua soka sana. Ile mechi ya kwanza Zanzibar ilivyoisha, akanifuata akanambia hii mechi unaionaje? Nikamwambia hii mechi si tunafuzu. Kwa sababu mbali na ubora wao wale jamaa, lakini hawezi kutuzuia kupata goli kwao.
Kupata goli.
Na hata kama watatufunga au itakuwaje, si tutawatoa tu. Sasa jana imethibitisha nguvu ya goli moja. Jana imedhihirika wale Simba vierere kelele kelele wale. Hatumo sijui nini wanaigawa nyuma mwiko. Jana wameiona nguvu ya goli moja. Ingekuwa tukupata goli pale Amani, ile mechi ilikuwa ni penati. Na penati haina mwenyewe.
Yote anatoka.
Sasa watu waangalie mpira kwa mapana, wasio wanaropoka ropoka tu. Unachokipata kwanza unashukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu amekuruzuku, alafu unaangalia kesho utapata nini. Yaani kesho wewe hujapata, alafu unalaumu hichi kidogo ulichokipata. Hichi kidogo ndo kimetupeleka finali. Sasa wao Wana mahesabu yao, wana dua zao, wana maombi yao, na sisi tuna dua zetu, tuna maombi yetu na tuna malengo yetu. Mungu anapokea dua za kila mja, lakini anaangalia dua ya nani inatakiwa nipokee kwanza. Sio kila unachokiomba Mungu anakupa. Mungu anakupa unachokistahili. Kwa hiyo wao wanapewa wanachokistahili na sisi hapa tulipo Mungu anatupa tunachokistahili. Pengine watu wanaizungumzia fainali na kubeba kombe, pengine tukaweka historia kubwa zaidi ambayo haifikiriki. Kama tukibeba kombe, sisi tutacheza mechi ya ufunguzi wa mashindano ya champion ya CAF, yani Super Cup, bingwa wa Champions League na bingwa wa shirikisho.
Super Cup. Mabingwa.
Kwa Mungu ni kama kupepesa jicho tu, ikawa ni Mamelodi Sundowns na Simba Sports.
Mkalipiga na mjai kukutana nyie.
Hilo kwa Mungu ni kama kupepesa jicho tu, kunfa ya kuni kuwa likawa. Sasa linawezekana. Sasa wataweka wapi sura zao?
Akina Madevu.
Kama fainali walitupigia kelele hadi kukula tukashindwa, wataweka wapi sura zao? Tumebeba kombe, tunaenda kucheza Super League, tunabeba kombe la Super League. Aliyekufa Mungu amrehemu.
No. Aliyekufa
Mungu amrehemu. Wewe unapata picha hiyo fujo zisizoumiza zitakazo zinafanyika mtaani. Yaani wana haki ya kuomba sisi tusichukue kombe.
wana haki eh?
Watateseka sana. Jana tumefika fainali, watu wamekunywa soda hadi wameoga hapo.
Do. Mpaka watu wamelewa.
Yaani wewe ushawahi kuona mtu kalewa soda?
Si ndo Madevu ameniambia jana.
Sasa jana wamelewa soda hapa.
Do.
Anachagua mtu unakunywa kahawa, mimi sinywi hiyo Fanta, sijui. Sisi Simba tunajua namna gani ya kuendea mambo yetu. Sisi Simba tunajua namna gani ya kuzicheza hizi mechi. Kwa hiyo wakati ukifika, Mungu tu atupe umri na uhai, pengine hata tusiione hiyo fainali. Kwa sababu Mungu akiamua lake linakuwa.
Alichukui muda.
Kwa sababu sisi tuombe tu uzima na afya, tuione hiyo fainali.
Muombe basi na Madevu uzima na afya ione.
Mimi kila siku adui yangu ndo namwombea mafanikio zaidi. Yaani adui yangu hasa asingekuwepo leo yetu tungetamba kwa nani?
Kama asingekuwepo.
Asingekuwepo watu wa Gongowazi, si leo tungetamba kwa nani? Yaani kila unapotembea Simba tupu, nani angeumia? Umeona mzee alivyosonya hapo? Yaani ni chungu inauma, lakini ndo dawa, vumilia, utafanyaje? Umeona alivyosonya, angalia sura yake, hebu ichukue sura yake. Umeona ile sura ile? Yaani ni kama mwanamke mjamzito yuko kwenye hatua ya mwisho leba, kwenye kujifungua, machungu anayoyasikia pale. Angalia ile sura yake pale.
Kwani kuna shida akijisikia vibaya?
Avumilie tu, ndo dawa hiyo. Ili upone ni lazima iumie ili sindano iingie. Dawa zozote zinakuwaga chungu. Sasa uvumilie ili upone. Kuimba kupokezana, na hiki ni kipindi chetu.
Ndio.
Watulie, zamu yao itafika pengine mwakani au mwaka kesho. Tulivumilia mateso ya kutwa mwaka robo, inauma.
Inauma.
Kwa hiyo sasa ni zamu yetu, watulie. Sasa hivi sisi tunaonekana tunajidai. Umeona hapa? Jezi za Simba tupu, tunaonekana tunajidai, yaani ukivaa jezi ya Simba unajidai.
Wakati njezi zenu.
Kumbe ni kipato tu inaleta majivuno.
Eti
Yaani kipato tu kunaleta, ukivaa jezi ya Simba unaonekana huyu anaondoka. Umeona?
Sasa mzee wangu wapi sasa unaenda?
Itabidi wavumilie na watuzoee, wazidishe dua ili likombe sisi tusilichukue. Tukilichukua wataumia zaidi, kwa sababu hawa sisi ni ndugu zetu, ni wake zetu, majirani zetu, mashemeji zetu. Hamna namna watatukwepa. Yaani tutakutana tu, yani ni lazima tuishi tukutane.
Mtaishi tu.
Yani dua zao wazizidishe sana. Sisi tusichukue likombe. Tukilichukua likombe watateseka, pengine hata tukawapoteza wengine.
Wengine wakapotea.
Wakapotea kwa pressure.
No. Mwarabu. Lakini unahisi kwa nini wameumia?
Lazima waumie kwa sababu walichokitarajia sio. Kwanza Fadlu aliwadanganya. Wakati anapewa kazi akasema msiwe na haraka, mimi natengeneza timu. Hasa mtu mzima unapomdanganya alafu akaja akagundua ule uongo, lazima aumie. Wao walidanganywa na wakabeba kweli. Kuna wachambuzi wengine waliitoa Simba kwenye mbio za ubingwa. Simba siione kichukua ubingwa msimu huu, labda msimu ujao, kwa sababu wanatengeneza. Inayotengenezwa madaraja, shehe wangu, yamevunjika sasa hivi na mvua huko.
Inayotengeneza daraja.
Yanayotengenezwa madaraja, majumba yanatengenezwa sasa hivi ili magari. Wewe timu imeanzishwa mwaka 1936 hadi leo inatengenezwa. Kitu gani kinachotengenezwa hivyo? Hata Mungu hajaiumba dunia kwa miaka hiyo.
Akipo. Mwarabu, ila ukichukua kombe, sijui kama hapa hapa kuna kijiwe kitakuwepo cha wanayanga.
Ndio na maana kama itawapendeza, yani itampendeza Mungu akarizia, sisi tusichukue ile kombe ili tuwe nao sawa. Wataishi katika mazingira magumu sana.
Tena kupitia kwako.
Watateseka, yani watateseka mwanzo mwisho. Yani kila hatua, yani kila pumzi yao Pengine hata makazi wakahama, wakaacha, wakaondoka, ili mradi tu ile sekeseke lisaulike. Lakini sasa haitosaulika hadi manake ukubwa wa haya makombe ya CAF. Wote mabingwa wa kihistoria mara 30, wachukue tena 30 iwe 60. Yaani wawe mabingwa wa kihistoria mara 60. Alafu hawana kombe la CAF, sisi tunalo. Hebu pata picha.
Bado itakuwa inauma.
Wana makombe ya ligi mara 60 wamechukua, mabingwa wa kihistoria mara 60 wa nchi hii. Alafu ndo kinachoumiza Arsenal hicho. Kila siku unapungua.
Kwamba kila ukichukua unaambia wewe huna hili.
Wewe una hili. Yaani wewe nengeneka lakini hili una. Ndo hicho sasa kitakachowaumiza. Wachukue miaka 2000 mbele. Sisi tuna kombe moja tu la CAF. Alafu uone kama atakuwa na cha kuongea mbele yetu. Mi bingwa unalo kombe la CAF?
Anachimba.
Ataongea nini sasa? Maanake hao makombe aliyobeba yeye, wewe unayo. Wewe unamuuliza wewe unalo la CAF? Anachimba.
Mwarabu, ujumbe wako kwa wana Simba kwanza.
Ujumbe wangu kwanza sio kwa wana Simba, kwanza kwa bodi ya ligi na TFF. Kwanza hapo, naanzia na hapo hapo.
Sawa sawa.
Hawa wachezaji wa Simba Sports wana kazi, wana mission kubwa sana ya kwenda kuikamilisha. Sisi tumebakisha mechi za kucheza za ligi kama ngapi sijui, 7 8 hivi tumebakisha. Hawa wachezaji sasa hivi walindwe kama hazina ya taifa. Unapompiga twiga unachezea miaka 30 jela. Unapokutwa na pembe za ndovu unachezea miaka 30 jela. Kwa hiyo naomba bodi ya ligi na TFF na marefa kwa ujumla, hawa wachezaji sasa hivi walinde kama lulu, wana mission ya nchi kwenda kuikamilisha. Unapokwenda kumchezea Kibu Dennis akakaa nje miezi miwili au mwezi au wiki mbili asicheze fainali, umeizoifisha Simba lakini umeizofisha nchi kwa ujumla. Unapoenda kumchezea Elie Mpanzu ukamuumiza kwa sababu ya maelekezo ya mtu mwingine, watakuwa wametukosea sana. Kama ikiwezekana na itapendeza, tuwekeze nguvu kubwa sana kwenye fainali. Kama tuna uhakika asilimia hata 80 ya kuchukua ile kombe. Hizi mechi zingine wacheze wasiocheza, wakina Chasambi, wakina Kijiri, wakina nani, wakina nani. Sisi tuwekeze nguvu huku. Kuna vijidudu mtu vitawatuma, nenda kamuumize yule. Wewe unaenda kukutana na RS Berkane, Kibu Dennis kaumizwa, Elie Mpanzu kaumizwa, unategemea nini?
Hiyo si hatari.
Tunaomba TFF wakae na marefa. Hatutaki kupendelewa wala hatutaki kubebwa, lakini ukiona huyu mchezaji huyu anahatarisha usalama mchezaji mwingine. Make Moses Phiri amepotea kwa design hii. Na yule Moses Phiri hakuchezewa rafu ya kwanza tu akaumia. Alichezewa zaidi ya mara 3 mara 4. Ukishamuona mchezaji kashacheza vile, we mpe helo tu. Au muone kwa mdomo, bwana ukirudia tena kidogo, ili tukamilishe mission. Tucheze finali zetu, alafu waje sasa wacheze wanavyotaka wao. Kwa sababu sisi tuna kazi ya taifa. Hii sisi tunaenda kuiwakilisha nchi, sio wao. Wao wenyewe sisi tumewabeba sana kwenye migongo yetu. Hadi wanapata nafasi wanazichezea. Ni sisi hapa tumepambana vya kutosha. Kwa hiyo TFF, bodi ya ligi, marefa wakae waangalie namna ya kuwalinda wachezaji ya Simba kuanzia sasa hivi. Sisi tutapambana. Tulibakishe kombe la ligi hapa, tulete kombe la kafu hapa, yani zitakataka zote zilizobaki tuziweke hapa ndani, tuzichukue. Lakini sasa nguvu inahitajika. Kuna watu watatumwa. Unajua asidi hakosi sababu. Yaani asidi jirani yako anaweza akamroga tu mwanao kwa sababu anafaulu shule.
Bas.
Basi alafu akishafeli au akishaumwa hawezi kwenda shule, yeye hapati chochote, ndo furaha yake. Yaani haona tofauti na nyoka, anakugonga alafu anashika njia na anaondoka. Ni bora hata simba anakukamata anakuua alafu anakutafuna. Sasa hawa nyuma mwiko ni kama nyoka. Anakugonga alafu anashika njia huyo anaondoka. Unaoza pale, labda toke mtu aje atoe taarifa ndo uzikwe. Lakini kama ni msituni utaozea pale pale utakuta mifupa. Hawana tofauti na nyoka hawa jamaa hawa. Ni mimi ndo maana yani siwapendi, hamna namna tu ya kuepukana nao.
Yaani kwamba hata madevu unamchukia?
Roho yake ngumu sana. Anaweza akakutumia wewe kwenda kuizofisha timu yako. Akija hata akakupa biskuti hivi, usisubutu hiyo biskuti kama kuna mchezaji wa Simba unajuana naye, bwana hebu kula ya.
Umeisha.
Atayarisha mwanzo mwisho siku ya mechi hiyo mchezaji. Hawana maana watu wa Yanga, hawana maana hata kidogo. Kwa hiyo
Maliza nao wape ujumbe kabisa na wao.
siku ya Mkapa, siku ya mechi ya fainali ya pili kwa Mkapa, sisi hatutaki tiketi ziuzwe bure. Zikiuzwa bure, hao watu wa bure wanaopenda bure watajazana wao.
Kama kina nani?
Nyuma mwiko.
Madevu.
Hawa nyuma mwiko hawa.
Yaani zikiwekwa tiketi bure watajazana wao. Hawa wakawia hata kuvaa jezi za Simba ili wapate tu nafasi ya kuingia pale. Maana hata kwa shati lazima uvae jezi ya Simba ndio uingie, watavaa ili mradi waingie pale. Tiketi ziuzwe, au kama kuna watu wadau wanajitolea wanunue zile tiketi wawape watu wanaowataka wao. Lakini wakiweka mechi bure itatukosesha uondo sana. Hatutoishuhudia fainali kwa macho yetu. Sisi hatuwezi kwenda pale hata kuingia, yani unapanga foleni dakika 30 40 bado hujaingia uwanjani. Sisi watu wengine hatupendi vurugu. Ule mpira ni starehe bwana.
Ndio.
Watakiwa uende umekaa na Pepsi yako ya baridi, unakaa unamwangalia ile Mpanzu. Sasa wewe ukae juani, hebu pata picha, unakaa juani nusu saa. Alafu uingie tena pale.
Akae juani tena.
Ukae tena kwenye jua, hata ukikaa kivulini ushachoka huku nje. Na pengine mechi ikiwa bure mtu anaenda pale saa 2 asubuhi, mechi saa 10. Wasituwekee mechi bure wala wasipunguze bei tiketi. Waweke kile kile kiwango cha 5,000. Kama kweli unataka watu wajazane, wewe nunua tiketi zako 50,000 wagaie watu unaowapenda. Nunua tiketi zako 100, 300, gaia. Mambo ya kutuwekea mechi, sisi sio watu wa bure, tunajiweza. Mimi hapa peke yangu mimi nitanunua tiketi hata 50 hapa kwa ajili ya watu hapa Simba Sports.
Na madevu umpe.
Asimpi.
Kwa nini?
Hiyo shughuli sio yake Musu.
Ah, imuhusu.
Yeye ataangalia kwenye TV huko. Yaani hiyo watu wache kwanza. Ikiwezekana hata Azam TV wasirushe ili wasubirie matokeo. Tukitoka taifa kule mechi imeisha ndo tuje kuhadisia.
Basi.
Ikiwezekana hivyo pia sawa.
Haya Mwarabu, na kumalizia.
Mimi ninachokiomba tu si wana Simba, furaha isipite kikomo.
Ndio.
Kwa sababu tutakapofurahi sana hawa mwisho hawa jamaa kama tunakuja kuteleza hawa watatukera, yani tutakereka mara mbili.
Siti zitarudi.
Risiti zitarudi. Kwa hiyo Wadigo anamsema, wanasema usinene ukamara. Yaani usizungumze ukamaliza, wewe bakisha kidogo akiba. Tukifurahi tufurahi taratibu, yani furaha inaweza ikapelekea ukatoa ahadi ambayo baadaye ukaja ukaijutia. Kwa hiyo ukiwa na furaha kidogo usizungumze kitu wakati una furaha. Kwa hiyo tubakishe kidogo akiba ya maneno na tuwastai, tuwavumilie. Yaani ni ndani ya mwezi mmoja tu, wiki mbili hizi. Tarehe 17 na tarehe 25, 24. Likitokea la kutokea pale sasa hata kugaragara utagaragara. Yaani kwenye tope pale sisi tutaogelea. Sasa hivi tubakishe hii ya finali, tushashangilia, watu washakunywa soda, tubakishe tuone hapa pana nini hapa. Fadlu akizicheza, maana hapa sisi Simba anatakiwa ashinde mechi hizi.
Mbili.
Kabakisha mechi mbili tu achukue kombe kubwa ambalo toka hii dunia imeumbwa hakuna klabu iliyoileta Afrika Mashariki na Kati. Simba akishinda mechi hizi, mimi sizungumzii sare, mimi nazungumzia ushindi.
Mbili.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba kama anashinda mechi hizo mbili, basi tusiongee sana. Ndio anakuambia tusiongee sana. Kwa sababu hawa watu wabaya sana.
Bwana, mimi nimemaliza na ndugu zangu kutoka hapa Mwembe Yanga. Tazidi kuja kuwatembelea kadi ya vile ambavyo vya kunikutanisha nao vitakapokuwa vinazidi kutokea. Shukrani sana kwa kutufuatilia.
Sema ile ahadi bado iko pale pale. Mbuzi hawatoshi. Mbuzi kama hawatoshi, nilikudokeza kutahitajika damu pengine ya mtu. Na kila ikipigi kiangaliwa, damu yako shehe wangu imepitishwa.
Hapa kwa watu wengi mzuri leo najiamini leo.
Ya kwako imepitishwa, ya kwako imepitishwa.
Madevu atanilinda.
Sasa kama hutaki kuwa shujaa wa nchi, watu wakuzungumzie, yani upate heshima ya kutosha, sanamu liwekwe posta.
Sana mlango uliweke posta pale.
Maana Simba anapoleta kombe la kafu hapa, yani furaha yake na heshima yake ni sawasawa nchi imepata uhuru kutoka kwa wakoloni. Yani jambo ambalo mnalitafuta miaka nenda rudi, mnalipigania, mnalikosa, alafu linapatikana. Yani sawasawa bwana, 9 Disemba hii hapa nchi inakabidhiwa uhuru, ndo furaha yake. Pata picha pale airport. Sio airport, itakuwa kwa Mkapa. Pata picha pale kwa Mkapa.
Mpaka Bagamoyo kwa miguu.
Watu wataenda hadi mpaka Bagamoyo kwa miguu. Hawasikii njaa, hawasikii kiu. Na watu wanashengweka wanaimba. Mungu atupe umri tufikie, atupe umri na afya. Anaweza akakupa umri lakini ukajikuta uko kitandani. Atupe umri na afya tuje tuishuhudie hilo. Hawapendi lakini wavumilie.
Kwamba madevu hapendi nikimwanga
Hawataki kusikia haya lakini wavumilie. Watafanya nini? Ni zamu yetu sisi, vumilia. Yaani inauma.
kuimba kupokezana.
Inauma lakini vumilia, utafanya nini? Sema hili la damu yako hili, mimi niko naye bega kwa bega kwanza sasa hivi.
Halo.
Damu yako inafaa bana.
Kwamba mimi nitolewe kafara.
Wewe utakuwa shujaa wa nchi.
Madevu atanisaidia, atanilinda.
Wewe utakuwa shujaa wa nchi. Madevu akinengeneka naye tunachanganya.
Tulisema damu ya mtu wa Yanga haifai.
Ya mtu wa Yanga inafaa, ya mtu wa Simba ndo haifai, kwa sababu mtu wa Simba inafaa.
Ya mtu wa Yanga inafaa. Kwa Madevu naye ndani.
Kwa sababu mtu wa Simba anatakiwa aone yale yanayotokea.
Yaani mafanikio.
Lakini nyi wengine wote damu zenu zinafaa.
Madevu we, tumeunganishwa. Tumeunganishwa.
Kwa hiyo
Uame mapema.
Kurukaruka kwa maharage.
ndo kuiva kwake. Sasa
Anaenda kuchukua mkono Moroko hapa, anakuja kukabidhiwa ndoa, anaondoka. Amini maneno yangu.
umeona dua zao?
Umesikia? Kwa hiyo kumbe ndio hivyo.
Yaani ndo hizo ndo dua zao.
Basi Madevu ushatolewa tayari. Wewe mpaka sasa hivi ushatolewa maneno yako.
Sasa wewe angalia hata kama kesho yenyewe atatoboa ataamka.
Unaongea sana. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.